Mwai Kibaki alikuwa anafanyia Kasarani. Huyu ndio rais wa kwanza kufungua State House kuwa pahali ya ufisadi, pahali ya hongo na pahali ya siasa ya vyama. Na ukweli ni kwamba pale kazi sasa imesimama. Hakuna kazi ya Kenya inaendelea. Kazi inaendelea sasa ni kutafuta kiti ya urais kupitia hongo. Pesa inachukuliwa Kenyatta National Hospital, wagonjwa hawana chakula, inaletwa pale kuhonga watu. Pesa inachukuliwa katika mambo ya capitation ya kupeleka watoto shule, inaletwa pale State House ya kuhonga watu. Hata pale kwenu Kilgoris iko shamba hapo, ile ilikuwa ya Mrubi, rais pia amefungua kambi hapo. Pesa iko hapo na container. Siku wako hapo, Wakisii wanakuja nachukua pesa. Watu ya Narok wanakuja wanachukua pesa. Na Wakenya wamejua ni pesa tu wanachukua. Na hawana mambo mingi, wanakuja nachukua pesa naenda nyumbani, nachukua pesa naenda nyumbani. Juzi amekuwa hapo Sagana State Lodge hapo kwetu karibu kwangu, akatoa 90 million. Baada ya siku tatu watu wakanipigia simu wakaniambia, sisi tulichukua pesa kuja utuhutubie, ili pesa tulipata tutasaidia wengine kufika mkutano yako. Nikaenda mkutano ya watu 30,000. Hii tu ni mambo ya watu kuchukua pesa. Imekuwa sasa the relationship between the president and the people is transactional. Ni mambo ya biashara. Hakuna mtu wako na yeye, hakuna mtu wako na haja. Lakini yeye sasa unfortunately amepindua ikulu kuwa crime scene, pahali ya kwamba corruption and bribery inafanyika openly, hata hafichi hafichi. Unajua hata bribery hii ya polisi ukipatia pesa anaficha kidogo, unajua si kitu mzuri. Lakini huyu William Ruto na huyu mtu yake ya mkono huyu Kindiki hawafichi, wanabeba pesa na magunia, kila kitu ni kuhonga watu. Na huzuni yake ni ya kwamba hii ni pesa ya public, ni ile imeibiwa, ya watu, ndio mahospitali haina dawa, ndio hiyo pesa ambayo inahonga Wakenya.
Your Excellency, Two questions. One concerning land. You were elected on a joint ticket with President William Ruto on UDA. And in that manifesto, there was the issue of industrial parks yenye ilikuwa imeanza kujengwa almost every part of the country. In Narok, there was a land in Limanet ilikuwa imeanza ku allocated. What happened? Because one, that was in the manifesto of UDA, industrial parks.
Hiyo ndio maneno mimi tulikosania na William Ruto, kwa sababu yale maneno tuliahidi Wakenya, alipofika pale aligeuka akaanza mambo ya biashara na mambo ya kupora mali ya Wakenya na akasahau Wakenya.
Yes.
Hizo mambo ya industrial parks ilikuwa inaendelea kila pahali, akasema iwachane naye, anataka hii maneno ya housing, kwa sababu hapo ndio anapata kuuza simiti, anauza chuma, anauza mabati, hapo ndio anapata pesa yake. Hizi ya industrial park aliona hakuna pesa anapata, zote zimekuwa ghost projects across Kenya, na pesa tayari county walitoa 250 million, national government 250 million. Pesa iliwekwa kidogo, hizo industrial parks zimeanza zote ni ghost projects na hakuna pahali itaenda, kwa sababu yeye alitoa macho yake kwa yale mambo ambayo tuliahidi Wakenya, akaingia mambo ya kupora mali ya nchi ya Kenya. So sio ya Narok peke yake, hakuna industrial park yeyote ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kenya, zote zimekwama, ni ghost projects.
On another question concerning the Nyota project, was it the money that you budgeted as UDA ticket when you were elected? Was it in the budget?
Ndugu yangu, pesa ya Nyota si pesa ya serikali, ni mkopo ya World Bank ambayo tutalipa, na hii mkopo imefanyiwa nchi mingi sana, Benin, Senegal, kila pahali, lakini William Ruto anafanya siasa naye.
Because we've seen the government going around giving money for the Nyota project.
Hii ni pesa ingepatiwa bank, ipatie vijana waende wafanye kazi alafu walipe, lakini anaitumia kufanya kazi ya siasa. Hii si pesa ya serikali, hii si mpango ya William Ruto, hii ni mpango ya World Bank, ilikuwemo hata kabla hatujaingia kwa serikali. Ni vile tu ameihijack na kuitumia kufanya siasa. Kama sasa nilikuwa naongea na wanahabari leo, anaenda Garissa, anaenda Mandera, anaenda Wajir. Watu ya huko wanasema wewe tuletee maji na chakula. Hiyo maneno ya Nyota, tumia vijana hiyo pesa na mtandao. Unatuletea pesa ya Nyota ya kufanya nini? Na tunakufa hapa na njaa, mifugo inakufa na njaa. Hiyo pesa tumia vijana kwa M-Pesa umalizane na hawa. Kama unataka kuja Mandera na Wajir na Garissa na Isiolo na Marsabit, kuja na malori ya chakula, kuja na maji, kuja na dawa, jua vile mifugo itapata pesa. Anza offtake program, utoe pesa, mnunue hizi ng'ombe, mpeleke KMC mchinje, ndio tutapata nafasi ya kufanya restocking kiongozi kiangazi ikiisha. Lakini Nyota project ni ya World Bank, anaitumia ya siasa kwa sababu anafikiria Wakenya ni wajinga. Hiyo pesa has nothing to do with William Ruto. It has nothing to do with the government of the Republic of Kenya.
Is a loan from the World Bank ambaye ilipeanwa kitambo.
Your Excellency, why should the government use community land to build affordable houses?
Si ndio hiyo mimi nasema sasa, shida iko sasa. Governor wenu Ole Ntutu, huyu mjumbe Pareyio, wangesema hapana, sisi tulichaguliwa na watu ya Narok, huwezi kuuza community land without public participation, lazima uongee na community. Lakini hao wote wamewekwa mfuko ya William Ruto, wanakula na yeye. Sasa hawezi uliza yeye swali, so yeye anataka vile anataka, anafanya vile anataka. Hiyo ni community land ambayo ilitolewa na Wamasai long time ago ya mambo ya community, na kama itakuwa converted kufanya kazi ingine, lazima Wamasai waulizwe, wazee waketishwe, waulizwe, watoe maoni, wakubali. Kama tungekuwa na viongozi ambaye ni wazalendo, wanapenda watu ya Narok, watu ya Kajiado, wangesema no. Lakini governor huyu kwanza, senator ya Narok sasa hata amekuwa sycophant ya William Ruto hata kuliko governor, hata kuliko MPs. Hakuna kitu wanaona mbaya, kila kitu William Ruto wanasema wanafanya, kwa sababu wanakula kwake, wanakula na yeye. Kwa hivyo watu ya Narok, huyu senator, huyu governor, hao MPs, lazima ujue vile mtakaa, kwa sababu mashamba yenu inaenda wakicheka na Ruto, kila kitu yenu imepotea wakicheka na yeye, hakuna kazi inaendelea. Mabarabara alisema atajenga, iko barabara aliahidi pale. Sasa mimi ndio naulizia hawa, hakuna mtu nauliza swali. Unaona? Hakuna mtu nauliza swali. You know, alikuja pale sasa uone kama hii Amboseli. Alikuja hapa Kajiado akasema ameana Amboseli shingo upande. Hakutaka. Akaenda nyuma akatafuta watu akawatuma kotini msimamishe. Sasa naambia Wamasai ya Kajiado, mimi nimepatia nyinyi Amboseli, shida iko kotini. Na mwenye kuweka kesi kotini ni yeye, na niko na ushahidi. Yeye ndiye ametafuta watu, ametafuta mawakili, amewalipa pesa, amesema kwenda kotini, simamisha hiyo mambo ya Amboseli. Kwa sababu roho yake haikuwa hapo, alikuwa tu anafanya tu kufurahisha watu ya Kajiado kwa sababu ya kutafuta kura. Sasa ukiona pale kama alikuja pale 2025 pale Kajiado akalaunch barabara ya Taveta kwenda Ilasit. Taveta ako na shamba na anajenga hoteli hapo, kwa ile shamba ilikuwa ya Basil Criticos. Upande wa Taveta karibu na hoteli yake lami inaendelea. Katika Kajiado kwa Wamaa hata inchi moja hakuna. Hata nilimwambia kijana ako pale Kajiado South, mbunge anaitwa Prashina, ati anaketi kwa Ruto ati anangojea hii barabara.
Pash.
Nikamwambia ni uongo, utangoja ukirudi kwangu hakuna barabara utakuwa imejengwa. Ni mtu muongo. Barabara alitaka ya kwenda kwake ambaye anajenga hoteli. Iko hoteli inajengwa hapo na watu wanaitwa CRBC, hao wa China ambaye wamepewa contract zote. Ile 10% ya Ruto wanamfanyia hoteli pale Taveta. Sasa pande ya Taveta barabara inaendelea, pande ya Kajiado hakuna kitu inaendelea. Ukiona 2023 alikuja pale aka ahidi barabara kutoka Ololunga kwenda Uwasongiro kwenda Nalosura kwenda Magadi, hakuna. Ololunga kwenda Lemek kwenda Mariantanta kwenda Lolgorian, hakuna. Kutoka Siaibei kwenda Entol kwenda Sankale kwenda Saptek kwenda Naivasha Road, hakuna. Barabara kutoka Narinkei kwenda Salaita kwenda Sankare kwenda Topoti mpaka Oletipis, hakuna. Na alikuja tu kwa sababu akaahidi. Ukiona tariki 8 2023 tulikuja na yeye, mimi nilikuweko katika sherehe ya ibada ya shukurani bila tumechaguliwa, akaahidi watu ya Narok nikiwa hapo kura 40. Sasa ni mwaka tatu hakuna kitu imekuja. Alafu governor huyu Ledama Olekina anapigia makofi, oh, William Ruto two term ni mtu ya maana, hakuna mtu amesaidia Wamasai tangu independence kama huyu William Ruto. Ni ile maneno yote amesema Narok ni ya uongo, na senator anampigia makofi. Unajua sasa ndio Wamaa watajiuliza watakaa namna gani. Ukija hapa, alikuja hapa Rongai akasema hapa Rongai, Kiserian na Ngong kutakuwa na sewage na maji. In fact akasema hii itakuwa city. Miaka tatu imeisha, hakuna. Ameenda pale Kitengela, ameambia watu ya Kitengela within 6 months mtapata maji, mtapata sewage, mtapata kila kitu. Hii Kitengela itakuwa ni city ya kimataifa. Mwaka tatu imeisha, hakuna na itakuwa. Sasa mimi nauliza, saa ile Ole Katoo anaambia watu ya Kajiado.
Amedanganya watu ya Ngong, watu ya Kiserian, kutakuwa na maji na sewage. Hakuna. Amedanganya watu ya Kitengela, amedanganya watu ya Isinya ati ya kwamba watapata maji, watapata sewage. Hakuna. Hata hapa Rongai alijaribu kuchukua shamba ya PCEA aweke ati affordable housing, watu ya kanisa wakakataa. Alitaka kuchukua shamba ya kanisa ya PCEA, kijana yake aweke kiwanja ya private ya kuchezea. Mjumbe ya Kajiado North hafu Ruto kama flower girl. Ndio hiyo maneno ikafanyika. Kama kungekuwa na wajumbe kama Onesmus Ngogoyo wa shamba anakataa, mambo ingekuwa sawa. Lakini sasa kama wajumbe, gavana, seneta ni watu ya yesa yesa, sasa